Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema na kibali kuwepo mbele yenu siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mtumishi Furaha, kwa kunipa nafasi hii niweze kusema na nyie siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi, wote ambao wamekuwa wakiniombea, wana Mispa wote, Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mpe jirani yako mkono, mwambie karibu kwenye neno la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaenda kuliangalia neno la Mungu ambalo amenipa kwa ajili yenu. Tutaangalia kichwa kinachosema mrithi. Mwambie jirani yako mrithi. Hebu muulize yeye ni mrithi kweli? Akwambie alivyoingia mwaka huu ameingia kama mrithi au ameingia kama mtumwa? Hapana, wa upande huu amekataa kukujibu. Muulize wa upande wa pili, muulize wewe ni mrithi? Mwambie umeingia 2026 kama mrithi au kama mtumwa? Kama wewe ni mrithi, hebu punga mkono wako hewani namna hiyo. Haleluya, mpe Yesu makofi. Neno la Mungu katika Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 linaongelea habari ya mrithi. Na Biblia inasema mrithi hawapo mtoto ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuuliza wewe ni mrithi au ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili kingine, wewe ni mtoto au ni mtu mzima? Hebu muulize jirani yako, wewe ni mtoto au ni mtu mzima katika ufalme wa Mungu? Mrithi ni nani? Mrithi ni mtu anayepokea mali au cheo au jukumu fulani kutoka kwa mtu mwingine. Na mara nyingi inatokea baada ya mtu kufa au makubaliano mengine. Katika Yohana 14:1-26 inasema, nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi, mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeliweka hili neno la Yohana 14:1 mpaka 26? Ukisoma hapo utaona Yesu alikuja duniani akakaa pamoja na watu wake kwa muda ambao alikaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulipofika wakati wa kuondoka, alitamani apate mrithi ambaye atabaki akiwa pamoja na sisi akitufundisha na kutupa yale ambayo tulikuwa tunapokea kutoka kwa Yesu. Ndio maana Yesu anasema ninaondoka, katika mstari wa 16, ninaondoka na kwenda, lakini siwaachi peke yenu. Nitamuomba Baba na yeye atawapa msaidizi atakayefanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ninaongelea habari ya mrithi. Biblia inazungumzia mrithi mara mbili. Inamzungumzia mrithi wa kiroho, lakini inamzungumzia mrithi wa kimwili. Hivi vyote vimeandaliwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mrithi wa kimwili anarithi vile tu, na sio wote wanarithi, bali kuna baadhi wanarithi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kurithi, atarithi vile alivyopewa tu. Lakini mrithi wa kiroho tunarithi wote. Watoto wa Mungu wote tunarithi. Kwa nini? Tunaye Baba ambaye alikuwa anatulinda sisi, na alipoondoka alitupa msaidizi ambaye ndo mrithi wetu, tunarithi pamoja na yeye. Kwa hiyo wewe na mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Wacha nizungumzie mrithi wa kimwili. Kama nafasi itatosha, nitasema kwa habari wa mrithi wa kiroho pia. Katika Biblia, mrithi wa kimwili ni anayepokea mali za kifamilia. Katika familia kuna watu wanaopata nafasi ya kubeba baraka na mali za familia. Katika familia tumezaliwa watoto 10, tumezaliwa 12, tumezaliwa 5, tumezaliwa 2. Kuna ambaye anabeba baraka za ile familia. Nasikia kama hamjanielewa. Katika familia ya kwenu mliozaliwa kwa idadi ya kwenu mliozaliwa, kuna ambaye anabeba urithi wa familia ya kwenu. Kuna ambaye anabeba zile mali za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watu wengi wameniangalia. Sikiliza nikwambie, ukiangalia katika familia ya kwenu kama mko 10 au mko 8 au 6, kuna ambaye amebeba neema tofauti na wenzake. Huyo amepewa nafasi ya kuwa mrithi katika ile familia. Sasa inategemea alipopewa urithi, ametembeaje na zile mali alizopewa. Maana wakati anapewa kurithi zile mali, hapewi kurithi kwa ajili yake tu, anapewa kwa ajili yake na ndugu zake, whether ni wakubwa au ni wadogo.
Wanachoangalia katika familia au mzazi anachoangalia, anaangalia ni nani anayeweza kumiliki na kusimamia hizi mali. Ni nani ambaye tukimpa hata kuwa mbaguzi? Ni nani ambaye tukimpa atakuwa na upendo na wenzake? Ni nani ambaye tukimpa hata tukiondoka leo hawa tunaowaacha hawatateseka? Kuna ambao wakipewa wanakuwa wabaguzi, wanasema hawa wa kike tusiwape, maana tayari wako kwa waume zao. Kuna ambao wakipewa wanasema kwa nini yeye hakutegemea au hakufanya kama vile baba alivyokuwa anataka ili apewe. Lakini kusudi la Mungu katika familia au kusudi la Biblia katika familia ni yule anayepewa aweze kusimama kwa ajili ya wale wengine waliopo. Kwa hiyo kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa mrithi katika familia, amekupa nafasi ya kuendesha ile mali ili wewe na familia ya kwenu wote pamoja muweze kufanikiwa. Huwezi kuitikia amen, maana huenda wewe ni mrithi na hutaki kugawa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Biblia wako watu waliopewa. Lakini kabla sijaenda kwenye Biblia, katika hali ya kawaida kuna baadhi ya watu au makabila ambayo yalifanikiwa kutembea katika urithi wa familia na hawajawahi kushuka. Unajua watu wanasemaga Wachaga ni wapenda pesa. Wachaga mpo? Wachaga mpo? Sio kwamba Wachaga ni wapenda pesa, hapana. Walipewa neema ya kurithisha na wao huwa wanarithisha mmoja baada ya mwingine. Hawajawahi kuacha zile mali zikapotea moja kwa moja. Kwa nini? Wana kawaida ya kufika wakiona neema wanaita wa kwao. Muulize jirani yako, hivi na sisi kule kwetu ndivyo tulivyo? Tunaangalia mfano wa watu ambao katika Biblia walipewa urithi wa kifamilia, ili usije ukasema mwinjilisti anaongea habari ya kimwili tu. Hapana. Katika Biblia ukiangalia Mwanzo 21:12, Mwanzo 21:12, Isaka alikuwa mrithi wa ahadi kutoka kwa Ibrahim babaye. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hizi mali zinaendaje. Mwanzo 21 mstari wa 12. Mwanzo 21 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana naye huyu ni uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Tungeenda katika hali ya kawaida, aliyekuwa anatakiwa kupewa urithi hapo ni nani? Ni mwana wa mjakazi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukiangalia kwamba yule mkubwa ndo apewe, maana ndo mtangulizi, angepewa mwana wa mjakazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaangalia nini? Anasema Isaka alikuwa mrithi wa ahadi. Ahadi ya Mungu kabla ya Ibrahimu kubarikiwa watoto, Mungu alimwambia nitakubariki na nitauongeza uzao wako, watajaa kama mchanga wa bahari. Zile baraka ziliahidiwa mtoto wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtoto wa ahadi alikuwa Isaka. Lakini Ibrahimu kama mwanadamu pamoja na Sara wakaangalia kwamba Mungu amesema anatubariki. Na kama Mungu amesema anatubariki na tunaziona baraka, tunaona uzee umefika, tunaona tunaenda kumaliza safari yetu ya kuishi hapa duniani, lakini hivi tulivyobarikiwa hatuna mtu wa kumpa. Isaka akasemezana no, Sara akasemezana na Ibrahimu, akamwambia sikiliza mume wangu, nikwambie, tutakapokufa nani anayerithi hizi mali? Huenda Sara alikuwa anaangalia, anaona yule mtoto wa ndugu yake ndo atakaye kuja kurithi. Akaona hapana, wacha nimpe Ibrahimu nafasi ya kupata mtoto kwa kijakazi ili awe mrithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahimu anapata mtoto, na baada ya kupata mtoto Mungu amwangalii kama mrithi wa ahadi ambayo Mungu amekusudia. Sikiliza nikwambie, kwa namna ambayo familia ya kwenu inakuona, kwa jinsi ambavyo ndugu wanakuona, kwa jinsi ambavyo marafiki wanakuona, wao wanakuona hivyo, lakini Mungu anakuona kwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umezaliwa ni wa chini sana, hata kama kwenu wamesoma wote alafu wewe hukusoma, hata kama kwenu wote wamebarikiwa alafu wewe hujabarikiwa, usiogope, Wakati wa Bwana unafika, kipindi cha Isaka kuinuliwa kinafika, na zile ahadi ambazo Mungu ameahidi hakuna mtu atakayezichukua. Ahadi alizokuahidi kwa ajili ya watoto wako lazima uzipate.